Nawasalimia katika jina la Yesu. Tunawakaribisha watu wote, uwe na amani, ujisikie vizuri. Hapa uko nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema aliposikia watu wanamwambia twende nyumbani mwa Bwana alifurahia. Sijui unafurahia unapoambiwa uende wapi, lakini mimi ninafurahia sana ninapoona watu wanakuja nyumbani mwa Bwana. Hata Mungu wetu Yesu wetu anafurahia mno anapokuona unakuja kujikusanya pamoja na watakatifu waendao mbinguni. Anafurahia sana. Nitoe matangazo kidogo kwa wageni ambao pengine imetufikia siku ya leo. Tunawakaribisha, lakini mahali pa kupumzika kwa upande wa pili, jamani, ni hapo. Ofisi zetu ziko hapo. Kuna bango ziko hapo zimeandikwa sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Tumia maji, vyoo hivyo ni vya kutumia maji, lakini pia kuna ndoo. Ukishamaliza kuna ndoo ya maji ya kunawa na kuna sabuni nadhani huko pengine imeshawekwa, unanawa hapo kwa ajili ya kuzingatia usafi. Haleluya. Hilo tutalifanya hivi. Tumepokea taarifa za waimbaji. Tuna kwaya nyingi, tuna bendi nyingi, tuna waimbaji wengi. Sasa na muda wetu sio rafiki sana. Si ni kweli? Muda wetu sio rafiki kweli. Kwa kuna wakati mwingine kuna vitu vingine wapendwa tunasameheana kulingana na wakati. Muda umetutupa mkono, hauturuhusu kabisa. Sasa basi tukaona ni vyema kuanzia kesho tuanze ibada mapema. Kwa taarifa nilizozipokea kutoka kwa uongozi, tuanze mapema saa 3 kamili tunaanza ibada, ili tunakuwa na lisali zima la praise and worship, lakini pia na waimbaji binafsi kwa muda wa lisali zima mpaka saa 4 kamili. Saa 4 kamili ndio mwalimu wetu anafanya nini? Anasimama. Kwa sasa pengine labda tu nimuombe Goshen. Samani mtumishi wa Mungu, naomba usimame ninapotoa maelekezo haya. Kwa wanakwaya, bendi, waimbaji wowote wale, wasilisha jina lake leo kwa mtumishi wa Mungu hapo Goshen, ili inapofika saa 3 tunapoanza anakuwa na mtiririko wa majina. Si tumeelewana eh? Jamani, haleluya. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutakabidhi kwa mtumishi wa Mungu hapo, na ninaamini mambo yataenda vizuri, yatakaa vizuri. Lakini pia lingine jamani, kuna viti huku mbele. Mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, maaskofu tunawakaribisha. Hata mtu yoyote yule unayejisikia kukaa huku mbele, hata kama sio nabii, hata kama sio mtume, jamani tunawakaribisheni. Yaani uwe na amani kabisa. Kwa hiyo karibuni, kwa sababu kuna viti huku mbele. Sasa basi nitamwomba tu mwenyekiti wangu niwie lazi kidogo tu.
Yesu simtaji. Yesu alivyo vile vile. Maana shetani mwenyewe akisikia tu jina lake anaanguka chini. Na sisi tulioko katika ufalme wake, akisimama mtumishi hapa amembeba nani? Hata mwimbaji ametufundisha vizuri. Thamani yetu sisi ni kwa sababu tumembeba nani? Kwa hiyo mtumishi anaposimama, makofi, vigelegele, maana amembeba nani? Yesu. Mtumishi wa Mungu haswa, tafadhali naomba ufike mahali hapa. Kuna jukumu ambalo tu kabisa moja kwa moja utamkaribisha mwalimu. Hakuna, sio mpaka Shija tu. Shija ni nani? Ukimaliza Karibishe mhubiri, tuendelee, si ndio mtumishi wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Ni kweli amekuwa mwema, amekuwa mlinzi, tegemeo, ametulinda usiku uliopita. Tumeona tena siku nyingine, siku njema ambayo ameifanya. Nasi tufanye nini? Ila tu ni kumshukuru na kunyenyekea vile mtumishi ametuhudumia hapa, ya kwamba kitaka kwenda mbali na Mungu basi inatupasa tunyenyekee, tusije tukawa tumemwacha Mungu. Kwa hivyo Pastor Paul, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili nikaweze kutumika katika nyumba hii. Nimenyenyekea kwa sababu ya nafasi hii, ni kwa neema tu. Haleluya! Si kwa sababu naelewa wala najua, ila tu ni kwa neema. Kwa hivyo tukiwa mahali hapa, mimi majina naitwa Enos Waswa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na asubuhi ya leo nimesimama mahali hapa kwa kipindi hiki kifupi kwa sababu ya neema ya Mungu imeturuhusu tufanye hivi. Na katika shule ya wokovu For Christ Network Africa tuna mafundisho kuanzia chapter 1 mpaka 20. Na katika hizi chapters kuna sehemu ambayo inazungumza juu ya utakatifu na inazungumza juu ya sheria na neema. Haleluya. Na baadhi ya hapo nataka kuhakikisha kwamba sisi hatupingi utoaji wa sadaka. Sisi tunakubaliana na hilo, maana ni neno la Mungu. Na maandiko matakatifu inasema ya kwamba neno la Mungu halitanguki. Kwa hivyo sisi hatujakuja ndivyo. Haleluya. Ila tu mwelekeo uliopo, mwalimu atakapokuja atatuelekeza ya kwamba kama ni kutoa, Mungu anasema nini, anatuambia tutoe nini, wakati gani. Na huyu ni Roho Mtakatifu ndiye anatuelekeza katika utoaji. Haleluya. Hatupingi, lakini ni kipi kinafaa kitangulie nini? Na katika hilo Roho wa Bwana anatuelekeza kutoa nini? Kutoa fedha, kutoa saka, kutoa nguo, kutoa malimbuko ya shamba au nini? Basi ni Roho atakuelekeza jinsi ya kutoa. Na mimi sifundishi, ila tu mwalimu atakapokuja atatufunulia katika hayo. Kwa hivyo kipindi hiki ni kipindi cha kutoa, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana vile Roho atakavyokuelekeza. Si kwa fedha tu, hata kalamu, hata nini, kile Roho atakachokuelekeza kile kitoe. Haleluya. Na tusimame. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Ni saa ya kumtolea Bwana. Sisemi mimi na utaratibu jinsi ya kutoa, niimbe ama nifanye nini, ila tu Baba wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana wakati huu tunapoanza mkutano huu siku ya leo. Tumekuja ili tusikie kwako Baba mtakatifu. Ni kipindi cha kutoa Baba, kukutolea matoleo Bwana, ya kwamba umetushauri kwamba imetupasa kutoa zaka na hata na zaka na jira.
Lakini Baba, kuna mambo makubwa mazito ambayo imetupasa kutoa, ya kwamba tutoe miili yetu kwamba ni dhabihu takatifu iliyokubali, ukaweze kuyakubali mkononi mwako, maana hata kile tunachokitoa Bwana ni wewe umetupa Bwana, umetupa hata uzima. Ndiyo maana tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunapotoa Baba hizo sadaka, zikubali mkononi mwetu Bwana wa majeshi, ili ukaweze Baba kunena juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya familia zetu. Uacha uonekane, uacha uinuliwe, maana wewe ni Bwana. Jina lako litukuzwe, maana sadaka hiyo tunaitoa kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Karibu mtumishi.
Tuketi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya wakati ambao ametupea. Naona tumeanza leo mkutano saa 5. Tumeanza leo mafundisho saa 5. Natumai Mungu ameniwezesha leo nikawahi kufika hapa. Nimefika saa 4 ikianza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa vipindi vyote ambavyo tumekuwa navyo mahali hapa siku ya leo. Na pia ninataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kujitolea kwenu kama watumishi wa Mungu kuwa mahali hapa. Na nashukuru mchungaji kwa kuturuhusu tena siku ya leo tuwe na ibada hapa. Na asante sana kuhusika katika matoleo ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru yeyote ambaye amehusika katika matoleo, haswa kwenye kipindi hiki ambacho kupitia Roho Mtakatifu anashiriki nasi. Na injili hii ninajua ya kwamba wengi tumeweza kupokea na kuipenda kwa sababu haitoki kwangu, haitoki kwa mtu yeyote mahali hapa, inatoka kwa Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo chochote kikikupata, neno lolote likikupata mahali popote, usiwe na chuki na mimi, kwa sababu ninashiriki tu neno, sina maneno yangu. Yangekuwa maneno yangu kwa kweli ningezungumzia nyumbani, lakini hapa neno la Mungu ambalo linafanya tuwe hapa na tusikilizane. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Nixon, naomba usaidizi kidogo kwenye bass. Mitambo wakati tunaendelea na neno, labda tuwe tuna hitilafu ya umeme, lakini sauti pale pale ilipowekwa mpaka uimbaji utakapoingia na mnabadilisha, kwa sababu tunataka tu utulivu, tupate neno vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mwite jirani wako, mwambie uko wapi. Akwambie mahali alipo. Amekwambia yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jana tulizungumza mambo mengi yanayohusiana na utakatifu pamoja na wokovu ndani mwetu ambao unasababisha utakatifu, sisi kutembea katika njia ya utakatifu, na Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kwenye kufanya hilo, kwa sababu hatuwezi tukafanya hilo kwa nguvu wala kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukafanya lolote, haswa kutembea kwa njia ya utakatifu, wala kujiweka katika utakatifu pasipo kwa uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ili kupokea wokovu, Biblia inatuambia kwamba wokovu ni karama ya bure au kipawa cha bure kutoka kwa Bwana. Hakitokani na mtu kulipa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza kitu ambacho unafaa kukitoa ndio Bwana akupe wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua kitu ambacho anafaa kutoa ndio Bwana ampe wokovu? Yes, Mtumishi Daudi kule. Sawa sawa. Bwana anahitaji mwili wako aweke ndani nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Pale pa wokovu, Bwana kukupea wokovu hahitaji pesa zako, hahitaji mali zako. Ikifika pale pa wokovu lazima utoe kitu kilicho hai. Tunaelewana? Wokovu hauingiangi kwenye kitu kilichokufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Unajua hili wachungaji wengi tunalinyamazia katika kanisa kwa sababu tunajua sehemu pekee ya matoleo. Tunaelewa watu tunapozungumza kuhusu matoleo tunataka tuseme sana sana kuhusu vitu ambavyo havina uhai. Lakini cha msingi na cha kwanza ni mtu kwanza atoe toleo lililo na uhai, na sio mbuzi, sio ng'ombe, sio kondoo. Bwana hataki kutumia mbuzi wako, ng'ombe wako au wanyama wako au pesa yako. Bwana anataka akutumie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa pale pa matoleo, najua kwamba ni makosa makubwa sana kutaja, haswa kwa watu ambao ndani mwao kumejaa dini. Dini ikijaa ndani mwako, unachofikiria tu kwenye akili yako, wakizungumza kitu chochote kuhusu matoleo, wewe unawaza tu kuhusu hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatuambia siku zinakuja, siku za mwisho, ambapo watu wataona kilicho kibaya ndio kizuri, yaani kilicho kibaya kwa Mungu ndio kizuri kwao, na kilicho kizuri kwa Mungu ndio kibaya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ili Bwana aweke wokovu ndani mwako, lazima na wewe huu mwili umpe na ufanye kuwa hekalu la Bwana. Maana Bwana zamani Bwana alikuwa anaketi katika hekalu, uwepo wake ulikuwa katika hekalu. Lakini agano hili, agano ambalo mwanawe wa pekee alitoa damu ili kuliidhinisha hili agano, sasa hivi Bwana ana hekalu la tofauti na yale mahekalu ambayo yako kwenye akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo alikuja na hekalu la agano jipya. Na hekalu hilo ninaweza nikakwambia pale lilipoanzia na mpaka sasa hivi lipo. Hekalu hilo lilianzia Yerusalemu miaka 33 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Hekalu la agano jipya likaanzia pale. Na Bwana alivyokuwa na hawa wanafunzi wake kwa hiyo miaka mitatu unusu akiwa anazunguka nao, alikuwa anaweka wokovu ndani mwao. Na alipoweka wokovu ndani mwao akawaambia, cha mwisho na cha muhimu kabisa ninataka kuwapa, ili sasa mkiondoka muende, basi nyinyi mnakuwa hekalu zinazotembea na watu wanaanza kujifunza kwenu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo hakuhitaji mali ya Petro, hakuhitaji wanyama wa Yohana, hakuhitaji chochote. Ndio maana aliwaambia kabla ya hao wanafunzi wake kuanza kumfuata, aliwaambia mtu yeyote akitaka kunifuata Lazima aache vyote, ajikane mwenyewe na ajitwike nini? Msalaba. Sasa hivi watumishi wengi wameweka mambo mengi kwenye kumfuata Yesu Kristo. Kristo, mimi nyumbani, mke wangu sijui ana nini, mimi nyumbani, unaelewa tu hali niliyokuwa nayo. Ndio imefanya na imesukuma wachungaji wengi kubuni mbinu na kuingiza mafundisho ya uongo katika neno la Mungu na kuweka masharti kwa mtu yeyote anayetaka kupokea wokovu, wanamwekea masharti. Na hayo masharti ni ya kuwafaidi wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sikiliza vizuri mtumishi wa Mungu. Wanafunzi wa Yesu walitoa miili, waliacha vyote, wakatoa miili yao. Kristo alipokuwa nao, alikuwa ana fix wokovu ndani mwao. Na walipoamini kwamba kwa kweli huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu, na wakasadiki, Kristo akawaahidi kile kitokacho mbinguni. Aliwaahidi nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu. Kwenye masuala ya Biblia, hata kama tuna wale watumishi ambao wanasema kwamba wamesoma katika vyuo vya Biblia. Mimi ningekuja na jina tofauti la chuo cha Biblia, hata sidhani kama mngeniita doctor au professor, kwa sababu PhD zipo nyingi tu nimezilalisha chini kwa sababu ya neno ambalo Kristo alinipea. Aliponipa hilo neno PhD na karatasi zote zikalala. Ndio maana wachungaji wengine mwenye anasimama hivi kuuliza swali, ninajua hilo swali alipolitoa na anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliacha vyote nikachukua miaka mingi sana kwenye vyuo vya shule na nikawa mwalimu katika baadhi ya vyuo vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya makaratasi yote niliyalalisha. So unapoona mtumishi wa Mungu anainua mkono kuuliza swali, hilo swali mara nyingi ninashukuru Mungu kwa sababu kumbe huko alinipeleka tu kwa ajili ya experience ya wale wachungaji ambao watakuwa wanasimama kwa mikutano kama hii wakiuliza. Na baadhi yao nawaona kama walijifunza online na mimi ndo nilikuwa mwalimu wa online. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Na huwa nafurahi sana nikiona hali kama hizo zikijitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu miaka kule nyuma, miaka mingi kule nyuma kabla sasa sijakombolewa kwenye masuala ya Biblia na sheria, I say. Yaani tungekaa hivi na kukausha mara moja. Ashukuriwe Mungu kwa sababu neema ilishuka na Roho Mtakatifu akashuka ndani mwangu. Huyu Filipo siku hizi katulia sana, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusemezane ukweli. Roho Mtakatifu akikutumia hamna kupingana wala kubeba scriptures au maandiko ya kwenda mahali fulani kwa ajili ya kupingana. Yaani unaweza imagine uoge asubuhi, ujipake mafuta asubuhi, wewe ni mtumishi wa Mungu na unabeba maandiko ya kwenda kupingana sehemu ambayo wenye hawajui wamekuja kujifunza. Mfarisayo kabisa. Yaani roho ya ufarisayo inaanzanga hivyo kuamka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Nilikuwa askofu na makanisa 7. Na hayo makanisa yote hamna kanisa lililokuwa linatoa chini ya 600,000 pesa za Tanzania. Kila kanisa kwenye matoleo walikuwa wananitolea sana. Maisha yangu yalikuwa Nairobi kule. Makanisa yote yalikuwa yakisanyika pamoja, yani unafurahi kabisa. Lakini Bwana aliyeniita akanitoa kwa huo mchezo, akaniambia nilikutuma uenende katika mataifa ukahubiri Injili. Because I was so comfortable na vile vikanisa ambavyo vilikuwa vinakuja kwangu vikinieleza kwamba baba wewe ndio peke yake, yani hatuoni mwingine. Mimi nikajiondoa ili waanze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia jiondoe hapa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hata kama kuna wazee wale wamechukua miaka mingi kwenye huduma, lakini kwenye experience Mungu amenisaidia na mimi sana.
Una miaka mingi, lakini unachojua wewe ni vile vimasomo ambavyo ulipata pale Bible school, zile zinaletwa na wazungu. Sisi tumefundisha mpaka darasa la wazungu, wazungu wanatikiza vichwa hivyo, wanasema kwa kweli huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alitushusha mpaka pale mavumbini. Kuamka tena, niliamushwa nikiwa sina title, sina jina lolote special. Sikuwa na majina yoyote ya kujiita, kwa sababu alinishusha mpaka kiwango cha kuniambia kwamba ukiamsha kichwa hapa nitakuua. Sasa nikaamka na hofu ya Mungu, nikijua kwamba nikiamsha kichwa tena nini kitafanyika? Ataniua. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uokovu mkuu ulio kamili ulikuwa umeshuka kwangu. Wokovu ukishuka juu yako, nashangaa sana wachungaji wengine mahali hapa wanaamsha vichwa tu mahali popote. Kwa kweli, kama unajua nyumba ya Mungu, wachana na hii saa hii. Bwana hatumikiwi katika nyumba zilizofanywa na mikono ya mwanadamu. Zamani ilikuwa ukiamsha kichwa kwenye nyumba ya Mungu ilikuwa na uwepo wa Mungu, ungepatikana hapa, ungerushwa kule na uwepo wa Mungu. Wacha saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii Mungu anafanya kazi ndani mwa mwili wa mwanadamu. Ukitaka kujua ya kwamba Bwana yuko hapa, lazima mtu mwenye amebeba Mungu awe hapa. Lazima mtu mwenye amebeba utakatifu awe hapa. Akiondoka, jengo lote na watu waliomo wote wanakaa bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jengo la zamani, kumbuka majengo ambayo mtumishi wa Mungu, hata lile ambalo Suleiman alijenga akamaliza. Biblia inasema onyo likatolewa na Mungu ya kwamba sasa kuhani yeyote asikanyage ndani, maana ndani humo kulikuwa kumejaa uwepo wa Mungu. Makuhani walikuwa wanafanyia ibada wapi? Kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hata kwenye hekalu la Mungu mnaweza mkaleta siasa ndani mkaanza kupingana wasiwasi. Na hata saa hii msherati anaweza maliza shughuli yake ya usherati kule nje na anaingia na anatulia tu. Maana cha kwanza, Mungu ameshusha roho wa usingizi. Manabii hawaoni tena. Wachungaji injili zao kama sio kuhusu pesa, ni kuhusu mbinu za kuwaibia watu waliokaa huku nyuma. Hii ndio sababu mnakaa huku mbele. Ni afadhali mrudi tu huku na mpeleke hawa watu mbinguni kuliko kukaa huku ili mnyanyaze hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Biblia inatuambia ya kwamba ole wenu enyi Mafarisayo mnaopenda viti vya mbele katika sherehe. Yesu anawaonya Mafarisayo, ndio walikuwa na tabia zinazofanana hivyo. Na dini ya sasa, sheria ya kwanza ya dini, ukitaka kujua hii ni dini, sio hekalu la Mungu, characteristic number 1, lazima kuwe na viti special kwa ajili ya wasimamizi. Tunaondoa Kristo kwenye nafasi yake, tunajiweka sisi. Mtumishi wa Mungu ametuambia kwenye wimbo ya kwamba tunaondoa Kristo, tunajiweka sisi. Sifa zote sasa zije kwetu. Mimi sitaki mtu yeyote anisifu aseme Filipo kwenye kufundisha ni mzuri. Filipo, ungejua Filipo alivyokuwa. Huyu anayefundisha sio Filipo, ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ungejua huyo Filipo, hilo jina Filipo haikuwa kwamba Filipo anayefundisha Injili, ilikuwa Filipo wa hii aina ya dhambi, Filipo anayefanya hayo mambo. Lakini Kristo alipoingia ndani mwa Filipo, sasa hivi sio Filipo tena. Mahali popote ambapo umesikia neno la Mungu sio la Filipo, ni neno la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu ambao wanatoka huko Lamadi pamoja na wale wanatoka Mwanza, natumai mmefika sehemu ambayo tunafanyia training ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sehemu sio ya kwangu. Hiyo sehemu sitoleagi masharti ya wale wanaofanya ibada ya kwamba mkifika hii ndiyo njia. Hapana. Njia ile ile Kristo aliyoweka tunafuata hiyo. Sina njia yoyote ya kumpangia mtu ya kwamba, na wewe mchungaji ukiwa mahali hapa usiweke oda yoyote ya akili yako au ya headquarter ya ministry yako inavyosema. Sema kile ambacho Kristo anasema. Hata kama wanakufukuza, Biblia inasema Kristo alituahidi ya kwamba kwa jina langu mtatengwa, kwa jina langu mtateswa, kwa jina langu mtachukiwa.
Ukiona watu, Yesu Kristo anatupea mfano ya kwamba hata manabii wa uongo wa zamani walisifiwa sana na watu. Kwa hivyo ukijua kwamba umeanza kupendwa na watu, jamii na sehemu zote watu wanakupenda, wanakukubali, jua ya kwamba umeanza kuwa nabii wa uongo. Kwa sababu injili unayopepa sasa hivi, injili ya kuandaa njia kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo kwa mara ya pili, lazima anayefanya dhambi kila siku akuchukie. Lazima mchungaji ambaye yuko kwa misingi ya pesa kanisani akuchukie. Upende usipende, wachungaji wanaopenda kuleta mafundisho potofu katika nyumba ya Mungu, mafundisho kama couples conference, ya kwamba leo tuko na conference ya kila mtu aje na mume wake au mke wake, wakae wafundishwe. Unashangaa anaye establish ndoa ni nani? Ni wewe au Mungu? Leta Kristo akae ndani ya hii ndoa. Akikaa ndani ya hiyo ndoa, mbona vitu vyote vitanyooka tu. Lakini mafundisho ambayo tunafaa tufundishe basically ni kuhusu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha ya mume anayemchiti mke wake. Huyo mume akiingiwa na Kristo ndani ya moyo wake, upende usipende, huyo ataacha tabia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza shangaa unafundisha mume ambaye kwenye ndoa yake sio mwaminifu, na wewe unatumia mbinu zote, hata uite conference, ulete sijui nani hapa Tanzania anayefundisha masuala ya ndoa vizuri, Mgogo pamoja na yule mama anakuwa sijui TV fulani anaitwa nani? Mikomba, Mariamu wa Mikomba. Mkimleta hapa ajaribu kufundisha namna gani, kama Kristo hayuko kwa hiyo ndoa, ndio mna encourage huyo mtu ya kwamba sasa kama hujaona vitu vizuri ndio unaanza kuviona sasa. Akitoka hivi, watumishi wa Mungu, tufundishe Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kwenye misingi ya kupingana neno sipendi sana. Mahali ambapo watu wanapishana neno, kusema kwamba mimi vile ninaelewa, vile ninajua, huwezi jua kushinda Roho Mtakatifu bwana. Roho Mtakatifu mimi namheshimu na namuogopa. Huyu Roho Mtakatifu aliwahi fundisha mahali ambapo lugha ni geni na mfundishaji hakukanyaga shule. Roho Mtakatifu akamuongoza, akaingia airport, akaenda ng'ambo, hakukanyaga shule, hana Kiingereza. Akafundisha mpaka wazungu wakamwambia, kwa kweli wewe mtumishi una PhD katika Kizungu. Haya maneno yote aliyatoa wapi? Wachana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimamisha hapa Roho Mtakatifu aanze kuzungumza, utaona wewe hata Biblia hauielewi. Hata Biblia unaisomanga upside down. Yaani unaisoma ukianzia chini ukienda juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu?